Lamu oye! Lamu oye! Lamu mambo! Muko ngangari? Muko ngangari kinoma? Kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya. Very good. Your Excellency, mimi nina furaha tele kwa mazungumzo yako ya leo hapa, kwa sababu sisi watu wa jimbo la Pwani tunajua na tunaelewa sana adhabu ya kukosa amani. Ni kweli si kweli? Mwingine anaweza asielewe maana ya kukosa amani, lakini sisi watu wa hapa tunajua adhabu ya kukosa nini? Amani. Mji huu ama jimbo hili tumeona sera ya zamani ya kugawanywa kikabila, Your Excellency. Zamani hapa kulikuwa kuna kikundi kinaitwa Mnungunipa, mnakikumbuka hicho? Kikaja chengine kinaitwa Kaya Bombo, mnakikumbuka hicho? Mnakumbuka? Watu wengi walipoteza maisha yake. Na Your Excellency, I want to assure you, as the people of this region, sisi hatuna ukabila, sisi tuna udugu, twapendana, twabebana, twasaidiana, twaangaliana kama watu wamoja. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kuna kabila ambayo haiko hapa Pwani kweli? Si wako? Na hatuwezi kamwe kukubali kwanza kupiganishwa vita ambayo sio vyetu. Vita ambayo sio vyetu hatupigani. Ama namna gani? Wewe utapigana vita ambayo sio vyako? Nataka niwaulize, mnataka niseme ukweli nisiseme? Niseme nisiseme? Wakati wale mahasimu hasusan Riggy G alipokosana na boss, mlikuwako nyinyi? Wakati aliuliza bilioni 10 apewe ndio atulie, mlikuwako? Na kama angelipewa mungepewa nyinyi? Mngegawanyiwa nyinyi hata kidogo? Lengine nataka niulize hao wote walioko huko ama waliokuwa huko, kuanzia Riggy G, Kalonzo, walikuwa manaibu wa rais for the 2 years, for the 2 years that deputy president alikuwa Riggy G, mlipata nini nyinyi? Kuna ardhi ilikuja hapa? Kuna shule ilikuja hapa? Kuna maji yalikuja hapa? Kuna title deed ilikuja hapa? Kuna SHA ilikuja hapa? Vipi wewe leo utaambiwa upigane vita ambayo sio vyako? Mtapigana na hizo vita kweli? Mtapigana na hizo vita? Nyinyi ni watu wa William Ruto? Ni watu wa William Ruto? Nionyesheni namna hii kama ni watu wa William Ruto. Your Excellency, umetaja miradi mingi lakini unasahau ya blue economy. Unasahau ya blue economy. Hapa Mokowe, Your Excellency, hapa umeweka 249 million shillings ya landing site. Mnaiona pale Mokowe? Yajengwa haijengwi? Yasonga haisongi? Iko asilimia 70. Hapa Your Excellency umeleta maboti ya kurescue na tumefanya kazi na huyu deputy governor na governor. Zamani watu wakizama hapa kuokolewa shida. Umeleta maboti ya milioni 70 ya kuokoa watu wakianguka baharini. Yafaa haifai? Yafaa haifai? La mwisho, Your Excellency, hakuna kabila, hakuna dini, hakuna rangi ya mtu yoyote ambaye anaishi katika jimbo la Pwani hana msoto na mashamba. Hakuna. Everybody is struggling in one way or another, mambo ya mashamba. Ni kweli si kweli?